Watazamaji wa An-Nuur TV, leo tupo katika msikiti wa Mtoro hapa baada ya kufunguliwa tangu jana, na hapa unapoona ni waumini wakiwa wanatoka kutekeleza salati ya dhuhuri.
Kwamba juzi tulitoa tamko la kuufunga msikiti wa Mtoro kwa sababu tulizozieleza. Baraza la Mashehe mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana na uongozi wetu wa juu ilionekana kwamba ni vyema zichukuliwe hatua kutokana na yale ambayo yaliyotokea, na tukatamka kuufunga msikiti wa Mtoro kwa wiki mbili. Lakini kama tunavyofahamu siku zote, mapenzi ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA chini ya mufti wake Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali na Baraza la Ulama ni kwamba misikiti isifungwe hata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na baraza limeendelea kusimamia hali hiyo kwamba misikiti haitafungwa. Na nyinyi ni mashahidi, hata ilipotokea kufungwa misikiti miwili hapa Dar es Salaam mikubwa, msikiti wa Ngazija na msikiti wa Ibadhi, mimi binafsi na baraza langu la mashehe tulikwenda kuifungua misikiti hiyo kwa sababu ndiyo mapenzi yetu kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kuona kwamba Waislamu wanaendelea kufanya ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini pia ndiyo mapenzi ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo misikiti haikufungwa na haitafungwa, lakini ilitokea Mtoro kufungwa kwa sababu. Sasa baada ya kutafakari zaidi, tumeona sasa msikiti wa Mtoro tuufungue kwa maana ya zile dharura ambazo zingetufanya tutumie wiki mbili, badala yake sasa, badala ya kushauriana, msikiti wa Mtoro tutaufungua kesho kutwa siku ya Jumatano, kwamba leo siku ya Jumatatu tutaiacha na kesho siku ya Jumanne tutatembelewa na wataalamu wa Wizara ya Afya ambao watakuja kuzungumza nasi viongozi wa msikiti wa Mtoro kupeana maelekezo ya namna ya kufata taratibu za kiusalama juu ya hatari ya coronavirus.
Mimi nadhani hii inasaidia endapo mtu atapata fursa ya kunawa hapa, akaenda pia akatumia zile sanitizer, kwa anapoenda kule ndani, tukizingatia ule umbali kwa kiasi kikubwa sana tunakuwa tumesaidia kupunguza hata ule uhatari wa kupata maambukizi. Kwa hii ni nzuri pia.
Mabomba yani yako mbele kule na yako nyuma.
Ndio. Sawa. Kwa hiyo kikubwa wakati tunasubiri pia hapa tuwashauri wawe angalau wanaacha distance ya. Kwa wakati mtu anapanda hapa, mwingine anaweza akamsubiri hapo kwenye ngazi, mwingine akawa anasubiri kule.
Ile maana yake Sheikh Abbas ni kuweka watu kama hawa,
Kuwe na wasimamizi kwenye kila
Watusaidie
watu wawili watatu,
nani moja.
katika kila mlango,
Kwa kila ile dumu moja kuwe na
bila hivi mwanadamu hawezi.
kujifanyia mwenyewe hawezi,
hata yule wa kuwafungulia maji na
Na yule
lazima kuwa na timu
kufunga, inatakiwa mtu anasimama hapa anamfungulia, ananawa, anafunga kwenye kila ndoo, kama kuna wasaidizi wale wa msikitini.
anasimama hapa
na imani tukifanya kwa siku mbili tatu watazoea.
Watazoea, yes.
Yes, hakuna kitu.
Tukiachia bila usimamizi wataona kitu cha kawaida tu, lakini kwamba bwana tafadhali usiingie bwana, nawe mko tafadhali bwana, na tutumie lugha za adabu pia, tafadhali bwana, nawa bwana, nawa kwa usalama wako.
ndio. Yeah, kweli. Na pia wale wasimamizi kwa kiasi kikubwa wakati wote wakati wanasimamia, kwa sababu wanakutana na watu wengi, tujitahidi tuwape angalau barakoa ili kuweza sasa kuwalinda hata wao wenyewe, kwa sababu wanaopita hapa ni wengi na wanatoa maelekezo kwa watu wengi.
Kuwalinda na.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine wanakuwa wako exposed. Kwa hiyo angalau tukiwapa hizi barakoa zinaweza zikawasaidia kwa namna moja au nyingine.
Bismillahirrahmanirrahim. Mimi naitwa Ustadh Rashad, katibu wa msikiti wa Mtoro. Walillahi alhamdu, sasa hivi tumezidi kuimarisha. Mwanzo tulikuwa tuko imara, lakini sasa tumezidi kuimarisha. Kama unavyoona, tuna madumu haya yote yana maji na yote yametiwa dawa, na kila mtu tumehakikisha sasa hivi msikitini anaingia na barakoa yake.
Watu wanapita kila safu, mtu aliyokuwa hana barakoa tunamgawia barakoa, tunatoa, nadhani umeona, tunatoa barakoa kwa kila ndoingia, na mtu haingii ndani ya msikiti bila kunawa, bila kuwa na barakoa. Alillahi alhamdu, na tunaachiana safu mita moja moja. Nadhani umeona, umesali, umeona. Kwa hiyo tunasisitiza zaidi na tunapenda yani waumini nao vile vile wazinduke, maanake wajijali wenyewe, si kujijali afya yao, wajijali, si kila time tuseme sie bwana hivi hivi. Tunajitahidi kuwakumbusha, lakini kibinadamu yeye mwenyewe basi anakuwa anajua mwenyewe ajikee na afya yake. Lakini kuna wengine shekhe wabishi hawataki. Maana anakuambia sisi tunamkataza, tunakataa asiingie msikitini kama hana mtu barakoa. Ndio utaratibu wetu tulioweka. Walilahi alhamdu, tunaenda vizuri toka tulipofungua msikiti siku ya Jumatano mpaka hii leo tunaenda vizuri, na waumini wetu wengi wametuitikia. Wachache bado wanataka kuelimishwa na tunawaelimisha taratibu taratibu, inshallah tutaelewana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Hata mara milioni yoyosha. Wewe mwenyewe unanishika kwa sababu
Na nitazungumza na wawili watatu kuelezea hisia zao ni namna gani wamepokelewa kufunguliwa kwa msikiti huu na ni adha gani ambayo walikuwa wanaipata pale ambapo msikiti huu umefungwa.
Kwa hiyo ilikuwa ni adha watu kwenda kuswali mbali na hapa. Kwa hiyo kufunguliwa kwake imekuwa kidogo afueni inshallah. Kama unavyoona watu ni wengi wanaswali. Kwa hiyo usumbufu wa kwenda mbali na hapa umepungua inshallah.
Asante. Kwa jina naitwa Saidi Ramadhani Ngurupi. Nashukuru msikiti umefunguliwa. Baada ya kufunguliwa tumepewa utaratibu ambao wa kitaratibu wa uzuri kabisa. Kwa sasa ndani huwezi kuingia kwa taratibu maalum. Kwanza unawe maji hapa nje, kisha kunawa maji uingie na barakoa umevaa usoni. Kwa hiyo tunashukuru kwa utaratibu uliokuwepo, ni utaratibu mzuri sana.
Naitwa Ali Abdalla Ngabeleka. Kiukweli tulipata shida sana kwa sababu maeneo ambayo tuliokuwa ni wepesi sana kuja kufanya ibada na ukaenda kwenye mishughuliko yako, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, hujachukua muda mrefu tumeruhusiwa tena kufanya ibada kwa uangalizi zaidi. Kama hivi kuna madumu hapa ya kunawa, unanawa maji, baada ya kunawa unaelekea msikitini unapata udhu, ukishapata udhu basi inshallah unaendelea na swala. Hilo ndio jambo la msingi sana.
Naam, salamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipindi ambacho cha siku tatu nne zilizokuwa zimefungwa msikiti kutokana na kazi zetu, biashara zilikuwa ziko chini sana. Lakini tunashukuru busara za viongozi walisimamia kwa makini na hatimaye zoezi limefanikisha la kufungua msikiti.
Wafanyabiashara hao wanasema kwamba tangu msikiti umefungwa angalau leo na jana kuna watu wawili watatu wamepita kuuliza bei. Sasa ni kuuliza bei tu, inawezekana wamenunua kabisa. Kama unavyoona mbele yako hapo, wanachagua kanzu. Mashaallah, alhamdulillah.